On Saturday.
Bila shaka tuelekee Kisumu ambapo timu ya Obunga na Plateau Queens waliibuka washindi wa makala ya nne ya kombe la Safaricom Chapa Dimba kwenye fainali zilizoandaliwa katika uwanja wa Jomo Kenyatta mjini Kisumu. Taji hilo ni la kwanza kwa Obunga huku Plateau wakipata taji lao la pili. Robinson Okenye amekuwa huko Kisumu na anatuandalia taarifa zaidi.
Ilikuwa awamu ya kubaini mbivu na mbichi kwenye fainali za kombe la Safaricom Chapa Dimba zilizoandaliwa katika uwanja wa Jomo Kenyatta mjini Kisumu. Kwenye fainali ya wavulana, Obunga kutoka kaunti ya Kisumu ilimenyana na Pascal Langa kutoka mkoa wa Rift Valley. Licha ya kutoka sare ya bao moja, vijana wa Obunga walijikaza na kuibuka washindi kupitia mikwaju ya penalti. Kwenye fainali ya kinadada, mabingwa wa zamani Plateau Queens walikuwa uwanjani dhidi ya Barcelona kutoka Laikipia wakisaka taji lao la pili. Kinadada hao kutoka Nyakach waliwazidi maarifa wapinzani wao na wakapata ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Barcelona. Mabao hayo yalifungwa na Emily Moranga, Maureen Otieno, Julie Otieno na Sharon Achieng. Ushindi huo unawapa Plateau Queens taji la pili la Chapa Dimba.
Yani tulianza ilikuwa ngumu, haikuwa rahisi. Hadi leo tumeingia finali. Final pia imekuwa ngumu. Hadi tulikuwa tuna give up, lakini juu ya teamwork na encouragement ya technical bench imefanya tukaenda tukaweza kupata ushindi.
Tuliambia wachezaji from the word go, sio mara ya kwanza kuchukua hii trophy, nataka turudie kuchukua mara ya pili. Kwa hivyo wakati walikuwa wanacheza, kwa akili yao walijua kwamba it is a second time we are going for the trophy and nothing else.
Washindi walipokea shilingi milioni 1. Baada ya siku 4 za upinzani mkali katika uwanja huu wa Kenyatta katika kaunti ya Kisumu, hatimaye Plateau Queens walipata taji lao la pili huku Obunga wakipata taji la kwanza. Na sasa macho yote yatakuwa akingoja kuona je, ni wachezaji wagani ambao wataitwa kwenye timu ya All Star kwenda kushiriki michezo ya kirafiki huko nchini Uhispania. Robinson Okenye, KTN Michezo katika kaunti ya Kisumu.
Sana Robinson Okenye kutoka kule Kisumu.